Sana.
Mheshimiwa Jaji Mstaafu mzee wangu Harold Nsekela ambaye ndio kamishna mkuu wa maadili, waheshimiwa wakuu wa wilaya Nyamagana na Ilemela, katibu tawala wa mkoa, katibu ukuzaji wa maadili ofisi ya Rais, sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma, mstahiki meya wa jiji la Mwanza, mstahiki meya wa manispaa ya Ilemela, wakuu wa taasisi na mashirika ya umma, wakurugenzi wa halmashauri, katibu msaidizi sekretarieti ya maadili ya viongozi kanda ya Ziwa, watumishi wa sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma kutoka makao makuu, wanahabari, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, Bwana Yesu asifiwe. Asalamu alaikum. Tumsifu Yesu Kristu. Kwanza nianze kumshukuru sana Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha hapa leo. Tumekuwa kwa muda mrefu tukitegemea kikao hiki. Mheshimiwa Jaji, tulikuwa tunakusikia tu unachanja mbuga huko, mara uko Tabora, huko wapi. Tukawa tunamuuliza katibu wetu hapa, msimamizi wetu wa kanda, ni vipi? Anasema inakuja, na leo imekuwa. Jambo hili, kwa nini namshukuru Mwenyezi Mungu? Kwa sababu unapozungumzia maadili moja kwa moja unajihusisha na Mwenyezi Mungu, kwa sababu dini na imani zetu karibu zote, hata zile ambazo tunaziona si imani haswa, lakini ukizitizama msingi wake ni uoga wa nguvu zilizoko juu huko. Na wote mwelekeo wetu ni kusema lazima watu wawe wanafuata sheria, watu wawe wanafuata maadili, hata kama sio yale yaliyoandikwa, maadili tu ya kimazoea. Na tamaduni nyingi, maadili ya kimazoea ndio ambayo haya kwenye mifumo yetu tunakuta tumeyaandika sasa na tumeyatungia sheria. Usiibe, usitukane. Unakuta hata kwenye jamii, kama mtu ni kiongozi wa jamii, basi anaambiwa ukiwa kiongozi maanake kuna vitu fulani huwezi kufanya wewe. Sasa tunazungumzia maadili, na mimi nafikiri hapa Mheshimiwa Jaji, hata kwenye tamaduni zetu unakuta wale ambao hawana dhamana sana kule wanaambiwa wewe angalau hata ukifanya tunaweza kuelewa, lakini sio mwenye dhamana. Hata kwenye familia ukishakuwa ni kaka mkubwa, dada, mama, baba, kuna miiko hatuitegemei tukuone wewe ukiifanya. Sasa mimi uelewa wangu ni kwamba ndio haya sasa yamewekwa kwenye mifumo ya kitaasisi, kwa sababu sisi mwisho wa siku wote tulioko hapa dhamana zetu haziishii tu kwetu wenyewe. Fikiri hiyo ndio dhana kubwa sana. Tunakuwa na uwanda mkubwa sana. Mimi kama mkuu wa mkoa ninapofanya jambo kinyume cha taratibu na kanuni na miongozo, kwanza nakuwa mfano mbaya. Pili, wale wote walioko chini yangu kama hapa mkoani wanafikiria kama huyu ndio anaweza kufanya hivi, manake hata sisi tukifanya haina shida. Kwa wakati mwingine ukisema kwa nini, tunakazaniwa hili swala la maadili katika lugha rahisi zaidi. Najaribu kuelezea kwenye lugha rahisi tu ya kawaida kwamba sisi dhamana zetu haziishii kwetu wenyewe. Napokuwa mlevi, napokuwa nakopa baa, kila mtu utakuta na mtendaji wa kata kanywa bia za watu, hataki kulipa, anawatisha, ukinisumbua nitakuweka ndani, kwa sababu tu ana mamlaka. Sasa inakuwa mbaya zaidi unapozidi kupanda juu, kwa sababu nguvu zinazidi kuwa nyingi. Mkuu wa mkoa ukishafika mahali ukawa una vitishotisho, manake watu wanaogopa, wanafikiria, wakitizama kila saa uko na RPC, Hata kama usipotamka, kuna dhana tu ile inajengeka kwamba huyu, kwa sababu RPC ndio mtu wake wa karibu, inawezekana nikimsumbua hata nikidai haki yangu ya msingi nitatengeneza tatizo. Kwa hiyo tunatambua sana umuhimu wa kazi inayofanyika, lakini kubwa ni hili la kuja kutuelimisha. Mimi nipongeze sana Tume ya Maadili ya Viongozi wa Umma na haswa Mheshimiwa Jaji, wakati huu wako. Wengine tumekaa kidogo kwenye utumishi wa umma, lakini suala hili la kutoa elimu na kukumbusha kumbusha watu, ndugu yangu hapa Kipacha tunafahamiana siku nyingi, lilikuwa halifanyiki Mheshimiwa Jaji. Maana na sisi mnatubana, na mimi leo nimeupata kwa sababu mmenifanya mgeni rasmi. Nisiposema leo hapa nitasemea wapi tena? Nikisema kwingine itaonekana na mimi navunja maadili. Acha niseme hapa hapa, naweza kusingizia nilisema nilikuwa mgeni rasmi. Lakini niseme huko nyuma tunakuona Mheshimiwa Jaji kwenye TV. Mimi nakumbuka mara ya mwisho nimekuona kwenye runinga ilikuwa wiki ya utumishi wa umma nafikiri. Ukawa unaelezea, nafikiri maonyesho yalikuwa Dodoma au Mnazi Mmoja, sikumbuki vizuri. Lakini nikakuona asubuhi kwa zaidi ya saa nzima au nusu saa ukielezea. Na mimi nakumbuka siku hiyo nilivunja maadili kinamna, nilichelewa ofisini kwa kukutizama wewe. Lakini kwa sababu niliona kuna mambo unaendelea kuyasema pale ambayo kimsingi sheria nimeisoma lakini sikuweza kumemorize. Sasa leo tunachokifanya hapa ni hilo hilo, kama kanisani tunabatizwa tukiwa watoto mpaka tukiwa wazee, kila Jumapili tukienda, kila Jumamosi, kila Ijumaa misikitini, tunarudiwa yale yale, kwa sababu tunajulikana kibinadamu. Wakati mwingine tunateleza kwenye mengi, lakini hili katika mkoa wetu sisi tukuahidi mafunzo haya tutayachukua kwa unyeti wake, kwa umuhimu wake, ili kama viongozi wa taasisi za umma, viongozi wa taasisi zingine zote tuliohusika hapa kwenye mifumo ya serikali yote, basi tuwe mfano baada ya mafunzo haya, yale tunayoyajua na tuongezee tutakayopata leo, ili tuwe mfano. Na taratibu ziko nyingi, tunategemea kwamba leo tutaeleweshwa vizuri zaidi. Hata miaka ya karibuni tumekuwa mashahidi, lakini nafikiri hata ujazaji fomu sasa hivi, mimi mwaka jana nimejaza fomu pale, ilibidi niwahi saa 12 asubuhi kuipeleka, kwa sababu niliambiwa ukichelewa ili zogo litakalotokea hapa, mkuu wa mkoa haitakuwa nzuri wewe kuchelewa. Kwa nafikiri wenzangu, wajibu wetu unazidi. Na kwenye awamu ya 5 swala la uadilifu ni kigezo kimojawapo cha uthabiti wa kiongozi. Na dhana ya uongozi sasa kwenye karne hii imekuwa pana sana. Dhana ya uongozi huko nyuma ilikuwa kama ni viongozi wa kisiasa tu. Dhana ya uongozi sasa kwenye utawala na maeneo mengine, kila mtu pale alipo ana wajibu wa kiuongozi. Kwa nafikiri sisi pamoja na nafasi zetu, lakini tuendelee na tusiishie sisi tu, na wale ambao tunawasimamia lazima waonyeshe sura na taswira ya kiuongozi kwa kuwajibika na kuwa waadilifu, ili kutoa taswira nzuri zaidi kwenye jamii, lakini na kujenga imani kwa jamii. Sifa moja kubwa ya uadilifu ni kujenga imani kwa wale ambao wanakutazama na kukutegemea. Kwa mimi nafikiri kwa pamoja, na ninashauri tuzingatie sana semina ya leo, ili wote kwa pamoja tuweze kuchangia kwenye mchakato wa maendeleo na mustakabali mwema wa taifa letu. Lakini niseme tu kuna jambo la mgongano wa maslahi, nalo naamini litazungumziwa wakati mwingine kwa kujua au kutokujua. Swala la mgongano wa maslahi, wakati mwingine watu wengine wanafikiria labda si la kiuadilifu sana, kwa kujua au kutokujua. Kuna wakati mwingine watu kuna vitu tunavifanya viwe rahisi na kuna vitu ndio tunafikiria ndio mgongano wa maslahi. Kumbe mgongano wa maslahi naye dhana yake ni pana sana, na inawezekana huko ndiko ambako kuna matatizo mengi zaidi. Na kwa sababu huko mimi najua Kuna vichochoro ambavyo inawezekana tusionekane. Kuna vitu vinafanyika indirectly kwenye manunuzi huko. Unaweza kufikiria mkuu wa mkoa hayumo, kumbe yumo, humuoni. Na unaweza kutembea hata na tochi mchana usione kama yumo, kumbe yumo kwenye huo mchakato wa manunuzi mwingine unaoendelea. Kwa hiyo lazima wote tuwajibike, lakini kuwajibika kwetu sio kwa ajili yetu binafsi tu. Mwisho wa siku ni kuthibitisha uadilifu wetu, lakini vile vile kurudisha imani kubwa kwa tunaowaongoza na kwa ajili ya mustakabali mwema wa taifa letu. Baada ya kusema haya, kwa sababu tuna ratiba ndefu kidogo, nitangaze kwamba semina hii ya kimafunzo ya viongozi wa umma mkoa wa Mwanza imefunguliwa rasmi. Asanteni sana.
Tunashukuru sana Mheshimiwa mgeni rasmi kwa hotuba yako na nasaha nzuri. Naomba jamani tumpongeze kwa makofi matatu makubwa. Asante sana.
Sasa naomba nimkaribishe Mheshimiwa Harold Nsekela, Kamishna wa Maadili, ili aweze kuanzisha mazungumzo na viongozi wa mkoa wa Mwanza. Mheshimiwa Kamishna, karibu sana.
Mheshimiwa mgeni rasmi John Mongella, mkuu wa mkoa wa Mwanza, kwanza kabisa ningependa kuwashukuruni sana mimi binafsi pamoja na ujumbe wangu toka Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma toka huko Dodoma na baadhi yetu tumetokea huko Dar es Salaam, kwa kukubali mwaliko wetu kwamba nipate nafasi ya kuzungumza na nyie hii asubuhi ya leo. Mheshimiwa mgeni rasmi, kama katibu alivyosema kwenye utangulizi wake, kusudi kubwa la kuja hapa Mwanza ni kuja kuzungumza na viongozi wanaohusika na hii sheria ya maadili. Sijawahi kupata nafasi hiyo, na nafasi hii ilipotokea nikaamua kwamba badala ya kumwachia tu maafisa wetu wa kanda ya huku Mwanza wazungumze, hebu nije mimi mwenyewe nije nizungumze na viongozi wenzangu, maana na mimi ni kiongozi pia chini ya hii sheria. Kwa hiyo yale nitakao nayazungumzia na yananihusu mimi pia na nyie yanawahusu kama viongozi. Msije mkadhani kwamba labda mimi jina langu halimo, limo. Kwa hiyo nitakayozungumza ni ya kwangu pia na ya kwenu pia. Na kusudi kubwa kwa kweli sio kuja kusoma hotuba. Hotuba hiyo sina. Nimekuja kuzungumza na nyie ana kwa ana ili muyasikie nitakayoyasema, halafu tuanze mjadala. Maana sisi sote ni viongozi. Tujadiliane, na inawezekana kabisa, na ninategemea kwamba mtatupa mapendekezo yenu juu ya utendaji wetu wa kazi au sheria imekaa namna gani, kama kuna uwezekano wa kuibadilisha na mambo mengine kama hayo. Kwa hiyo muwe tayari kusikiliza machache nitakayoyazungumza, alafu baada ya hapo tutaanza kujadiliana. Kwa kifupi, kusudi langu ndio hilo. Sina hotuba, kwa karatasi hilo naliweka pembeni hapo ili tuanze kuzungumza. Swali la kwanza, nadhani mahali pazuri pa kuanzia, na kila mara ndio mahali ninapoanzia, kwamba Sekretarieti ya Maadili ya Viongozi wa Umma ni taasisi gani? Najua ni taasisi mnayo, baadhi yenu mnaifahamu, na huwa mnaifahamu hasa Mheshimiwa mgeni rasmi hapa amelizungumzia kidogo, na kila nikija hapa Mwanza, nimewahi kuja mara mbili hapa nikikutana naye analizungumzia sasa, nyie watu mbona mnanihakiki mimi mara kwa mara?
Vipi, mna matatizo gani? Kwa hilo nalo nitalizungumzia kidogo. Sisi kama taasisi, msingi wetu uko kwenye katiba, na ningeomba nianzie hapo ili kujenga msingi, maana bila kujenga msingi sahihi hatutaweza kuelewana na hamtaielewa hii taasisi ya maadili au sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ni taasisi ya aina gani. Ni taasisi iliyoanzishwa chini ya ibara ya 132 kifungu kidogo cha kwanza cha katiba yetu ya mwaka 1977. Msingi wake ndio hapo. Naomba nisome hicho kifungu tu ili tukielewe. Tukikielewa hicho, mahali ninakokwenda itakuwa ni rahisi kuelewa. Ibara hiyo inasemaje? Inasomeka vipi? Inasomeka, kutakuwa na sekretarieti ya maadili ya viongozi wa umma ambayo itakuwa na mamlaka ya kuchunguza tabia na mwenendo wa kiongozi wa umma yeyote kwa madhumuni ya kuhakikisha kwamba masharti ya sheria ya maadili ya viongozi wa umma yanazingatiwa ipasavyo. Hapo ndio mahali pazuri pa kuanzia kwenye katiba, sheria mama ya nchi. Secretariat ya viongozi wa umma ni taasisi ambayo moja, ina mamlaka. Mamlaka gani? Mamlaka ya kuchunguza. Sio mimi ninayesema, ni sheria mama inasema, katiba. Sisi kama secretariat tuna mamlaka ya kuchunguza. Wachunguzi wengi. Kuna kiongozi mmoja yuko ndani hapa amesema ni mchunguzi wa, ni mpelelezi makosa ya jinai. Kwa hiyo sasa niliposoma hapo, mimi au secretariat haihusiki na makosa ya jinai, wako wenye kazi yao huko, na mmoja yuko ndani humu, kiongozi mwenzetu hapa. Mimi na wenzangu ni wachunguzi wa kitu gani? Ni wachunguzi wa tabia na nini na mienendo ya nani? Ya viongozi. Viongozi gani waliotajwa kwenye sheria ya maadili ya viongozi wa umma namba 13 ya mwaka 1995. Kwa jambo hilo ni la msingi kulifahamu. Msije mkasikia kwamba sisi ni wachunguzi. Kweli ni wachunguzi, lakini sio makachero mnawafahamu. Sisi kama ni ukachero, basi ukachero wetu kufuatana na katiba, na ili mlielewe vizuri sana, sisi tunafuatilia tabia na nini na mienendo ya nani? Ya viongozi. It's very limited in scope, ni viongozi tu. Na viongozi gani? Viongozi waliotajwa kwenye sheria hii hapa. Na hao viongozi waliotajwa wako kwenye sheria, kwenye kifungu cha 4 cha sheria hii hapa. Hao ndio viongozi wanaotuhusu. Inasema kiongozi wa umma maana yake ni mtu yeyote mwenye kushika mojawapo ya nyadhifa zifuatazo. Kwa hiyo viongozi wanaohusika sio kwa majina, ni kwa nyadhifa. Tunalipata hilo? Tatizo hilo linatupa, ikifika mwezi Disemba huko tutalizungumzia baadaye hapo, utakuta viongozi kadhaa, labda ni makosa yetu sisi wenyewe kwenye secretariat pia, wale wanaokaimu. Kama una kaimu ofisi, wewe sio kiongozi kufuatana na sheria hii. Sisi tunalielewa hilo? Tulielewe hilo kwa sababu linaleta matatizo mengi sana na linatupelekea sisi kuwa na takwimu zisizo sahihi, kwa sababu utakuta wengi wanajaza, wanarudisha yale matamko kaimu, kaimu, kaimu. Kama una kaimu, Wewe sio, kwa mfano kuna governor hapa. Sasa kama wewe ni kaimu governor, huwezi hii sheria haikuhusu, au huko ni juu sana. Makamishona na wakurugenzi wa wizara za serikali, sio huku ndio kukaimu kwingi sana huku. Kamishona hayupo, unaweza ukakaimu wiki moja, unaweza ukakaimu wengine mwaka mzima, labda kwa makosa, lakini so long as wewe ni kaimu, wewe sio kiongozi. Kwa hiyo sheria hii haikuhusu. Kwa hiyo watu wanaowahusu ni wale tu ambao wamekuwa stipulated kwenye sheria hii kwa positions zao, kwa nafasi zao za ofisini, sio za kukaimu. Pamoja najua kwamba ukikaimu una yale madaraka yako ni yale ya mwenye substantive office, au sio? Nadhani Cap 1 kwenye interpretation of laws inazungumzia hivyo. Kama una act, una function, una madaraka yale yale ya yule substantive holder. Lakini for the purposes of this one, wewe sio kiongozi unaye tuhusu. Kwa hilo ni jambo mojawapo ambalo nilipenda nilifafanue, kukumbushana tu kwamba ni nani nani ni kiongozi na nani sio kiongozi. Hiki kifungu cha 5 kinasema misingi ya maadili ya viongozi wa umma a itafafanua nafasi za madaraka ambazo watu wenye kushika nafasi hizo watahusika nazo. Ndio jambo nililozungumzia hapo kwamba hayo madaraka amepewa rais. Yaani ni watu gani, nyadhifa gani ambazo ndio watakuwa viongozi. Sasa hivi nadhani kuna nyadhifa kama 132. Sheria ilipotungwa walikuwa wachache sana. Nadhani walikuwa nyadhifa 27. Lakini huu ulikuwa mwaka 1997. Lakini sasa hivi nadhani ziko positions zimeongezeka sana na inawezekana zikaongezeka. Sasa jambo la pili ambalo ningelizungumzia kwa kifupi tu, ambalo mgeni rasmi alizungumzia kidogo, nalo liko kwenye katiba. Inasema misingi ya maadili ya viongozi wa umma B itawataka watu wanaoshika nafasi fulani za madaraka kutoa mara kwa mara maelezo rasmi kuhusu mapato, rasilimali na madeni yao. Kwa viongozi wenzangu, ile fomu au lile tamko mnalolijaza kila mwaka sio tamko la mzaha, ni tamko liko chini ya katiba. Mnalifahamu, ndio hili tamko hapa. Hili tamko ni tamko la kikatiba kama nilivyowasomea hapa kwamba misingi ya maadili ya viongozi wa umma itawataka watu wanaoshika nafasi fulani za madaraka kutoa mara kwa mara maelezo kuhusu mapato, rasilimali na madeni yao. Sasa sheria sasa imetekeleza hili takwa la katiba kwenye sheria yetu hii ya namba 13 ya mwaka 1997. Na ndiyo maana katika kifungu cha 9 naamini kinasomeka, kila kiongozi wa umma atatakiwa, isipokuwa tu katiba na sheria nyinginezo zilizoandikwa zitakapohitajika vinginevyo. Sasa hayo ni ya msingi hayo. Katika kipindi cha miezi mitatu baada ya sheria hii kuanza kutumika. Sasa hii ilikuwa kule mwaka 1997, kwa hiyo sasa hivi ni haina haya, kipengele hicho hakina maana yoyote. B, katika kipindi cha siku 30 baada ya kupewa wadhifa. Kwa hiyo kama umepewa wadhifa mpya ambao huo wadhifa mpya unakufanya wewe kuwa ni kiongozi, Sawa? Kwa hiyo ndani ya miezi mitatu baada ya kupata huo wadhifa unatakiwa kufanya nini? Unatakiwa kujaza hili tamko. Halafu hilo iache mwisho wa mwaka, tutalizungumzia baadaye huko nipata nafasi. Ana hiyo nyingine mwisho wa kutumikia wadhifa tulizungumzia baadaye huko. Lakini kwamba ukiwa kiongozi tu ndani ya miezi mitatu lazima ujaze hiyo. Of course nyingine ndio baada ya kustaafu inakuja baadaye. Unachotakiwa kufanya sasa, inasema unatakiwa kumpelekea kamishona tamko la maandishi katika hati rasmi. Hati rasmi ndio hii hapa. Kwa hiyo unatakiwa kuniletea mimi kamishona. Huombwi, sikuombi. Na ningependa kulisisitiza hili na tukumbushane kwamba hiyo ni requirement ya katiba na sheria inakuambia hivyo kwamba ulete, uniletee mimi. In fact ni kwa sababu tunapewa mshahara, ningeweza kukaa kimya tu, lakini huwa tunawakumbusha. Hata kuwakumbusha haisemi kwamba nikukumbushe, hapana. Wewe umepewa hilo kazi, umekuwa kiongozi, ndani ya miezi mitatu unatakiwa uniletee kamishona hilo tamko hilo. Na usipoleta hilo tamko, sheria inakwenda tena, sijui kifungu gani, 15 sijui. 15. Kiongozi wa umma anayehusika na fungu la 9, si ndio nikotoka kusoma huko? Inasema atahesabiwa kwamba amekiuka maadili endapo atashindwa bila sababu ya msingi kutoa tamko linalotakiwa kwa mujibu wa fungu hilo. Mnaona tatizo lake? Kwa hiyo wewe lazima uniletee. Kama ni mgonjwa, nieleze kwamba andika barua kwamba mimi ni mgonjwa nashindwa kuandika, kwa hiyo siwezi kutoa hilo tamko. Na inaendelea zaidi ya hapo ambapo tulizungumza sasa, nizungumze sasa hivi. Atatoa tamko chini ya fungu la 9 akijua ni la uongo au potofu katika kipengele chochote muhimu. Tunaambiwa nini viongozi? Tunaambiwa kwamba tunapojaza hili tamko rasmi lina kurasa 18, najua ni kubwa sana. Tunatakiwa tujaze kwa uaminifu. Tunaambiwa kwamba tusitoe matamko ya uongo au potofu. Tunatakiwa tuseme ukweli mtupu kwenye taarifa yoyote ambayo inatakiwa ndani ya tamko hili. Tuna tatizo viongozi wenzangu kubwa sana kwenye eneo hilo. Tuambiane ukweli. Na rais kila wakati anasema kwamba yeye ni mkweli, na mimi kama kiongozi wake aliyenipa kazi hii ya kuwa kamishna wa maadili, na mimi pia nitakuwa mkweli kwenu. Baadhi yetu tunasema uongo, sio wa kweli. Sijui mmenisikia vizuri? Sio wote, lakini baadhi yetu hatusemi ukweli kwenye matamko yetu. Ninachowaomba, tafadhalini sana, tuseme ukweli. Na baadhi ya mambo mengine hayo nimeyashuhudia mimi mwenyewe. Mimi mwenyewe nimeyashuhudia. Mwaka jana nilikwenda, nadhani nilikuwa na mkurugenzi wa mipango, niko naye hapa. Tulikwenda, nadhani ilikuwa Arusha au Moshi huko. Mume na mke, kila mmoja anasema usimwambie mwenzangu nimeandika nini humu ndani. Sio hadithi. Anamficha nini? Mmetoka nyumba moja, mnakula chakula hicho hicho, mnalala kitanda kimoja, naamini hivyo. Halafu kuja kujaza hizi fomu ili tamko, kila mmoja anasema a, Sitaki mwenzangu alijue hili. Kuna kifungu kingine huku ndani mwisho mwisho huku ambacho kinatakiwa mali za mke na watoto chini ya miaka 18. Nadhani nisiseme zaidi, nadhani tumeelewana jambo hili. Nadhani tumeelewana, tuwe wa kweli. Mgeni rasmi hapa alitumia neno moja, uaminifu, uadilifu. Nitalizungumzia zaidi kwa sababu nalo liko ndani ya katiba, lakini nitalizungumzia kutoka eneo lingine. Ukiacha jambo hilo, niende kwenye kifungu kingine cha sheria, nadhani ni 11 ambacho kinatakiwa kisomeke na kifungu cha 9. 11 sasa kiongozi wa umma atatoa tamko la rasilimali zinatakiwa kutajwa. Alafu kifungu cha pili, rasilimali zinazotakiwa kutajwa ni pamoja na, sawa. Halafu wameorodhesha pale mali ambazo zinatakiwa kutajwa. Mnazifahamu hizo. Lakini interest yangu ni kuwakumbusha kwamba hizi mali hizi hapa sio peke yake mnatakiwa kuzitaja. Kwa nini nasema hivi? Inasema rasilimali zinazotakiwa kutajwa ni pamoja na. Kwa hiyo inamaanisha kwamba hizi ni baadhi tu ya mali ambazo mnatakiwa mfanye nini? Mzitaje, lakini sio hizo tu. Hata kama hazijaorodheshwa hapo, unazo zingine ambazo wabunge wa wakati huo walikuwa wamesahau, unataka pia uzitaje. Si mnaipata hiyo? Msiseme it is not a legalistic point. Inasema ni pamoja na, kwa Kiingereza nadhani wanasema includes, au sawa au sio? Kama ina include it means it is not exhaustive. Naomba hilo lieleweke vizuri, tulielewe vizuri. Unachotakiwa kutaja ni mali zako zote, sio mali tu zile ambazo zimeorodheshwa hapa, kwa sababu sheria haisemi hivyo. Mnaipata wapi nyie? Mimi kusoma kwangu huku hakunipi maana hiyo. Tunaelewana? Lakini naomba tuelewane, ni pamoja na, wameorodhesha hayo machache hayo, sijui ni machache au ni mengi, sijui, sikuwekwa kwenye bunge hilo, lakini wao wameweka hiyo nafasi. Kwa hiyo jaza mali zako, rasilimali zako zote ziweke hapo, madeni yako yote yaweke hapo. Utasema kwamba mbona fomu hii haitoshi? Sawa, chukua karatasi lako lingine, jaza pale, liweke humo ndani, sisi tutalipokea. Sawa viongozi, nashukuru kwa hilo. Niende kwenye eneo lingine hapo hapo, kwa sababu nalo linaleta hilo, ni kwa upande wetu sisi secretariat na nyie pia. Ni kifungu kile cha 18 ambacho mnakifahamu sana na mna mawazo kwamba hiyo ndio kazi yetu sisi, ambayo sio peke yake, lakini ni kazi moja ndogo sana, lakini hata sisi wenyewe nadhani tukaifanya kwamba ndio kazi yetu hiyo hiyo. Ziko zingine ambazo tutazizungumzia. 18, Secretariat kwa kuzingatia katiba na sheria hii itakuwa na wajibu wa kupokea hati za tamko rasmi zinazohitajika kutolewa na viongozi wa umma. Neno lililotumika hapa linasema kupokea. Sasa kupokea ni nani? Ni sisi, au sio? Ndio maana nilisema pale mwanzo kwamba wewe kiongozi ndiye unayetuletea hilo tamko, na sisi tunafanya nini? Tunapokea. Sasa baada ya kupokea, kitu gani kinatokea? Baada ya sisi kupokea, kuna jambo lingine lazima litokee. Ndio nilipoanza kwenye katiba kule kusisitiza kwamba sisi kazi yetu ni nini? Kazi yetu ni wachunguzi. Kwa hiyo tukilipokea lazima tufanye nini? Tulichunguze hilo tamko lako.